Ile taarifa yetu ya awali, shinikizo la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria kesi inayomkabili katika mahakama ya jinai huko The Hague zinazidi kuongezeka. Kiranja wa Jubilee bungeni Katoo Ole Metito amedokeza kwamba wabunge wa TNA wiki jana waliafikiana kwa kauli moja kwamba rais asielekee mjini Hague. Na si hayo tu, Metito alimwelezea rais kwamba akikaidi agizo lao, yaani lile la chama cha TNA, chama hicho huenda ikamchukulia hatua. Akiwajibu, Uhuru alionyesha ishara huenda akaitikia mwito huo kutokana na kwamba ana majukumu mengi humu nchini. Wakati huo huo, rais amelitetea jeshi la Kenya dhidi ya madai ya uporaji uliofanyika katika maduka ya Westgate baada ya shambulizi la kigaidi.
Msimamo ya chama ilisema wewe hapana enda ya ICC. Hiyo ndio msimamo ya chama. Na wewe unajua vizuri sana ukienda kinyume na chama, hata wewe unajua ile chama itafanya. So chama imesema juzi, na waheshimiwa wa TNA wako hapa wote waliattend na walisema msimamo ya chama hapana enda.
Ile kitu nitakuambia kwa niaba ya Wakenya ni kwamba hata wewe ukitaka kwenda Hague, sisi tutasema uendi. Sisi wenyewe tunasimama airport, hata kama wewe mwenyewe ukitaka, we don't allow you to go because of sovereignty. Na tunaambia wale watu wajue that the president was given the mandate by over 60 million people.
Ile koti kubwa sana katika dunia ni kura ya mwananchi. Kura ya mwananchi. Kwa sababu na tukitaka katiba tunaenda wapi? Kwa kura. Kama sisi tulipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu, tukapigia Ruto, na tulijua hawa walikuwa na kesi. Sisi sifikiri kuna kesi ingine tunangojea. Wana Kenya tulifanya kesi yetu na tukamaliza. Tukasema hao ndio viongozi wetu.
My president, our prayer, and I will ask Kenyans that we will come in that airport not to allow you to get out of this country to go to another. Thank you, Mheshimiwa.
Yangu ni kuwaambia ya kwamba tuko pamoja nanyi, tutafanya kazi pamoja nanyi, tuunganishe Wakenya na mambo haya ambayo mnasikia ya huko mimi sitaki kuyataja. Hawa viongozi anyway tuko hapo hapo hiyo line hiyo. Hiyo mengi. Mungu awabariki, awalinde na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni sana. Thank you very much.